Ya bunge la kaunti ya Bungoma iliyoteuliwa kupiga msasa baraza la mawaziri la gavana Ken Lusaka imeanza shughuli hiyo hii leo. Kamati hiyo inaongozwa na spika wa bunge hilo Emmanuel Situma imewapiga msasa mawaziri wateule watano katika idara tofauti. Zoezi hilo pia litafanyika siku ya Jumatatu wiki lijalo kupiga mawaziri wateule wanne walioteuliwa kutoka kaunti ya Bungoma. Na mpisha AUSTINE WAFULA.
Ni zoezi ambalo litachukua siku 2 na Ijumaa hii imekuwa zamu ya mawaziri watano kati ya tisa walioteuliwa. Watano hao ni David Wamamili wa elimu, Herbert Kibunguchy wa idara ya maji na mazingira, Caroline Makali wa idara ya biashara na kawi, Bonifenja Jenkek wa idara ya barabara na Andrew Wamalwa wa afya akifunga orodha hiyo. Ilivyo desturi, kila mmoja alielezea jinsi atatumia tajriba yake kutekeleza majukumu ambayo amepewa iwapo atahitimu.
It has been very a learning process, but also very enriching in terms of the discussions we have had.
Hii leo nimehudhuria kikao cha vetting hapa katika County Assembly ya Bungoma, na kumekuwa na mambo mengi kabisa ambayo nimeulizwa endapo nitaidhinishwa nitatekeleza kazi yangu kwa njia gani.
Wakizungumza na wanahabari nje ya bunge hilo la Bungoma, mawaziri hao wateule wameelezea imani ya kupita mtihani huo wa bunge na kisha kufuzu kuwa mawaziri rasmi.
Kuna baadhi ya watoto ambao hawawezi wakapata elimu bila ufadhili huo. Kwa hivyo nimehakikishia jopo kwamba endapo nitaidhinishwa, ufadhili huo utaendelea, ingawa kuna shida kwamba kuna wale ambao wanatumia hela hizo vibaya. Kuna watu ambao pengine wana uwezo, wazazi wote wapo, pengine baadhi ya wazazi wanafanya kazi, lakini imetokea kwamba wanapata ufadhili.
People who give us water from Mount Elgon will get the water fairly cheaply so that we can access that natural resource. We are going to work with all stakeholders, the locals in the WASCO, and see the best way we can resolve that issue.
But you all agree there were issues. We don't know the veracity of the issues. We will have to undertake a forensic audit. Even you saw yesterday from the task force report, 6 roads have the same photo, which were then as part of the pending bills. We're going to look at some of those things and assure Bungoma residents that the syndicate, the cartels and the issues around the roads and transport department will be the thing of the past. There's a new sheriff in town.
Mawaziri wanne waliosalia watapigwa msasa juma lijalo Jumatatu, na baada ya hapo ripoti ya kamati hii itawasilishwa kwa bunge hili ili kutathmini uwezo wao wa kufanya kazi. Nikiripotia Nyota TV kutoka majengo ya bunge la kaunti ya Bungoma, jina langu ni AUSTINE WAFULA Wabwile.
Kutoka kaunti ya Bungoma, shukran sana mwanahabari wetu AUSTINE WAFULA.